Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna ishara saba Mungu yupo anakupima kabla ya kukuzidisha na kukuongeza kupitiliza. Mungu yupo anakupima. Ukisoma kitabu cha Ayubu 1:7 anakwambia hivi, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku huku na humo. Unaona Shetani? Lakini ukisoma kitabu cha Ayubu 2:6 anakwambia hivi, Bwana akamwambia Shetani, tazama yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Lakini pia nataka nikuoneshe kitu kingine, mstari mwingine ambao utakushangaza. Ukisoma kitabu cha Mithali 17:3 anakwambia hivi kwamba karibuni karibuni kwa fedha na tanuru kwa dhahabu, bali Bwana huijaribu mioyo. Sasa haya mambo saba yanaonyesha Mungu anakupima ili akuzidishe na kukuongeza kupitiliza. Usiogope. Cha kwanza, shetani atakushambulia sana kwa nguvu. Ndio maana shetani aliweza kumshambulia Ayubu, lakini Ayubu hakukata tamaa. Sauli alitaka kumuua Daudi, lakini hakuacha kushinda baadaye. Danieli alirushwa kwenye tundu la simba, baadaye akaokoka. Lakini pia Abednego, Meshaki wakawekwa kwenye tanuru la moto, lakini wakashinda. Lakini sio hao tu, Yusufu alirushwa gerezani akataka kulazimishwa kufanya zinaa, lakini bado yote akayashinda. Kwa hiyo kumbe jaribu linaweza lije, lakini lazima ulishinde. Yesu mwenyewe alijaribiwa, lakini akashinda kwa neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Lakini cha pili, unajipima na kujisahihisha. Kusoma kitabu cha Mithali 3:11 hadi 13, pia na Waebrania 12:6 hadi 12 inaonyesha jinsi Mungu anavyokuwa anahitaji ujifanyie tathmini, ujipime ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo kumbe ukiona unajifanyia tathmini na kujipima, ina maana ni kipindi ambacho Mungu anataka kukuzidisha na kukuongeza. Tatu, unashangaa majaribu ambayo hukuyatarajia yanaanza kutokea. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 2, Mungu anakuambia kwamba ujaribiwapo usichukie, kwa sababu ni kupitia kujaribiwa kwa imani utapata thawabu. Lakini nne ni ushuhuda wa kuwafundisha wengine, Zaburi 139:23. Unashangaa wewe unakuwa ni shuhuda kwa watu wengine. Lakini tano, unashindwa kutimiza malengo yako. Unashangaa changamoto zinaanza kutokea. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 6:9, vikwazo vinaanza kukuandama, lakini jua Mungu anakuwa ameshaandaa mlango wa kutokea. Lakini sita, unashangaa matatizo ya kiuchumi, kukata tamaa, matatizo ya kifamilia. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 25, ukiona mambo yanaanza kuharibika, uchumi unaanza kufungwa, kukata tamaa kunaanza kusonga, mambo yanaanza kuwa mabaya kuliko kuwa mazuri, jua ni kipindi ambacho ni cha kuja kuinuliwa zaidi. Lakini saba na mwisho, Roho wako atakupeleka kumwamini na kumtii Mungu bila kujali ni mangapi unayopitia. Ndio maana shetani alipokuwa anamjaribu Yesu Kristo, Yesu anamwambia imeandikwa, umwabudu na kumtii Mungu peke yake. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 6. Leo ukiona haya mambo saba yanatokea kwako, jua Mungu anakupima, lakini baadaye atakuja kukuzidisha na kukuongeza kama alivyofanya kwa Ayubu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 23 kuanzia mstari wa kwanza mpaka kuendelea, anakwambia nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitoogopa mabaya, kwa sababu Mungu ndo gongo langu na fimbo yangu, yeye huniketisha na kuniandalia meza mbele ya watesi wangu, amenipaka mafuta na kikombe changu kimefurika. Ili kikombe kifurike, ili Mungu akupake mafuta, ili aandae meza mbele ya watesi wako, lazima majaribu, vikwazo, changamoto, maumivu lazima uyapitie na uyashinde. Wewe ni mara ngapi uko tayari kupata nguvu ya kuyashinda majaribu badala ya kukimbia matatizo? Mungu anataka kukuinua, usiogope jambo lolote hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.